Inaonekana kama fitness level ilikuwa bado haijafika katika ile level ambayo inawezekana hata Nabi alikuwa anahitaji, na tangu mechi ya mwisho aliocheza mpaka leo hii nafikiri tayari watakuwa okay, na uhakika kabisa Yanga ataenda mechi ya kesho akiwa okay.
Ndio.
Na hata hapa nimesikia Walter alichokisema, ukiondoa Crispin Ngushi kila mtu yuko fiti.
Ya wote wako okay.
Hiyo ni bonus kwa mwalimu, maana yake ana uwanja mpana sana wa kuchagua kuhusu kikosi chake ambacho kitaanza siku ya kesho. Kwa bahati mbaya sana, kwa mfano hii issue ingekuwa labda mechi ya msimu uliopita, sasa hivi ningekuwa nakwambia kabisa kwenye kikosi nani na nani ataanza, lakini kwa sasa hivi nafikiri inakuwa ngumu sana kujua best 11 tena Yanga. Inawezekana kuna wachezaji kama saba maybe unaweza ukasema hawa guarantee wanaweza wakawepo ama sita, lakini kuna maingizo mapya na hayo maingizo mapya hatujui katika kipindi hiki wakati wana train kocha amevutiwa na mchezaji wa namna gani na nini anachoplani, kwa sababu kuna ingizo la wachezaji wapya Azizi, Bernard, Kambole, sijui Bigirimana, wote wanaangalia mwalimu labda anaweza labda akabadilisha kitu kwenye midfield ama kwenye safu yake ya ushambuliaji ama kwenye defense, kuna Lomalisa ameongezeka, you don't know, au labda anaweza akaenda na try and trusted Kibwana ameshamjaribu. Kwa kuna muda unaweza ni kitu kama alichofanyaga kwa mfano Carlo Ancelotti, Real Madrid wamesajili wachezaji wapya kama watatu, wanne, watano, lakini mechi ambayo wote tumekaa kwenye screen tunaangalia, tumuone Tchouameni na Rudiger, wote wamekula mkeka, kaenda na kikosi kile kile kilichocheza Champions League final, yani kakopi kapaste kile kile. Kwa hiyo inawezekana hata Nabi akasema kwa nini nisiende na kikosi ambacho nakijua vizuri na wanajua kabisa hii games. Kwa mfano dirisha la usajili lilivyofunguliwa lile dogo, alivyoongezeka Sure Boy, Sure Boy ndo alienda kuingia tena kwenye kikosi.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inalazimika either Bangala arudi kwenye center back au wacheze back 3 au wafanye vipi, ili mradi tu kwa sababu ya performance ya Sure Boy. Kwa hiyo hata sasa hivi watu waongea Bigirimana, waongea Aucho, lakini Sure Boy unaweza kashangaa kesho ndio yuko pia katika first level na uwezi ukaoji kwa sababu performance yake aliyomalizia msimu inakuwa ngumu sana kumdrop kwenye kikosi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kwa wachezaji wa Yanga kila mmoja saizi atakuwa anamwambia mwenzake, bro, mimi hiyo jezi nahitaji, hiyo jezi nahitaji. Siamini yani kuna wachezaji wachache sana ambao wako salama kwenye kikosi cha kwanza, lakini ile uwe kwenye kikosi cha kwanza nafikiri Nabi sio mjinga, ni lazima atakuwa anawaambia wachezaji wote kile kitabu cha msimu uliopita tumeshakifunika, yani hiki ni kitabu kipya kabisa, yani kipya. Kila mtu ana nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa nionyeshe kile ambacho unaweza ukakifanya uwanja wa mazoezi, fanya kulingana na maelekezo yangu, kwa sababu wapo wachezaji ambao ukiwapa maelezo ya kiufundi wanayakamata kirahisi mno na wanakwenda kufanya vile unavyohitaji.
Yeah.
Kuna wengine wanakuwa bana kocha, mimi najua tu nitafanya vipi, and then unacheza tofauti na wanavyotaka, naona huyu aheshimu ninachokifanya, njoo hapa, njoo benchi huko, ama upo tena kwa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nafikiri kwa wachezaji wote wa Yanga waliokuwepo sasa hivi, ukiacha ambaye ameumia, wengine wote ambao wako fiti, kila mtu afikiri, hata kwa mfano hata Makambo anaweza akasema okay, this season nataka pia nianze with a bang.
Yeah.
Yani kocha ukinipa nafasi umekwisha, sitoki tena kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah.
Kwa sasa hivi ndio inabidi iwe hivyo kwa wachezaji wote. Inawezekana pia hata sasa hivi Faridi anasema msimu uliopita nilicheza kama namba 3 wa emergency hivi. Lakini sasa hizi atakuwa anaambia wale wengine pia wamekuja, na mimi nataka huko, na mimi nataka huko.
Okay. Ni sawa sawa. Na tume